Unajua huko mtaani vitu vyako vimezagaa sana.
Oh yeah?
Watu wanavaa sana vitu vyako. Nikisema vyuti sio suti, vyuti it means vimetoka sana na vimekuwa vingi sana. Challenge kubwa ambayo unaipata kutofautisha Binzi OG designer, kuna challenge gani nyingine ambayo unaiogopa huko mtaani kwa mtu wa fashion ambaye anatengeneza vitu kama hivi?
Tunamshukuru Mungu. Challenge.
Yeah.
Challenge ambayo mimi nakumbana nayo sana ni ya mimi kutakiwa kuwa bora zaidi kila itwapo leo.
Okay.
Yeah. Yaani hiyo ni challenge mojawapo kwamba ina maana mimi najichallenge mimi kama mimi. Mimi yule wa mwaka jana na wa mwaka huu natamani niwe bora zaidi kila siku.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ina maana moja kati ya challenge ambayo mimi naiona ni ya kutaka kuwa bora zaidi.
Yeah, okay. Umeoa mzee wangu?
Kuhusu hicho kipengele kiukweli nilikiluka kidogo.
Kwa nini?
Mimi ni mwoga wa maisha sana.
Mwoga maisha.
Mwoga wa maisha kwa maana kwamba yani nyakati ambazo bado nilikuwa sijajipata, mimi huwa nina hofu sana na ile kwamba mtu ambaye anakuja kwenye maisha yangu sipendi apate shida.
Unaogopa nini sasa? Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo ina maana kama mimi mwenyewe naona kabisa kwamba sijapata huo uwezo wa kuweza kujihimili mimi mwenyewe, kwa nini niongeze mtu mwingine?
Okay.
Hauoni kama huyu mtu atakuja kwa sababu walau tunaiona njia na tuna mwelekeo. Kama kuna binti ambaye mimi namuinfluence akaribie tu ili makusudi aje anikamilishe tu, tusongeshe gurudumu.
Karibia mwenyewe. Okay, mniambie imekuchukua muda gani toka umeanza kazi yako mpaka hapo ulipofikia? Una miaka mingapi kwenye hii kazi?
Kwa miaka sasa rasmi kabisa naweza nikasema sasa nina miaka 6. Yaani miaka ambayo nimejikita sana kwenye fashion ni miaka 6.
Okay.
Lakini muda wa kuwa mimi kama mimi sasa I think ni sijamaliza mwaka bado.
Bado hujamaliza mwaka.
Sijamaliza mwaka, lakini mtu akiniangalia anaweza kaona ni kama vile ni mkongwe, lakini ya sio mkongwe.
Okay. Sio mkongwe. Okay, na mimi najua handle ni nyingi sana, unapata kazi za kutosha. Una handle vipi situation ya kazini na nyumbani? Maybe unahitaji kuwa na familia kama ukamuone mzee. Na sababu mimi najua wateja ni wa kutosha na kazi ni nyingi. Hem, niambie una handle vipi hiyo situation na kuwa na familia?
Bahati nzuri ni kwamba sasa maisha yamebadilika, kwamba walau sasa una uwezo wa kuamka asubuhi, ukishasali una uwezo wa kuwasiliana na mzazi ukamsalimia, ana uhitaji, una uwezo wa kumwezesha kwa namna ambavyo wewe unaweza.
Okay.
Lakini swala la kwenda nyumbani sasa hivi limeshakuwa ni walau, kwa sababu maisha tunahitaji kukimbizana sana, tupo nje ya muda. Kwa hiyo ina maana kila mmoja unaweza ukapangilia katikati ya mwaka uende, lakini pia baada ya mwisho wa mwaka uende hivyo. Kwa hiyo ina maana ratiba ipo mara mbili tu ya kuonana na watu, lakini japo zile emergency waga zinatokea, ikitokea huwa tunafanya tu, unakatiza kazi zako, unaweka mipangilio vizuri, ratiba, unachomoka mara moja, zeni unafanyaje?
Unarudi.
Unageuka. Na watu sasa hivi wamekuwa ni waelewa sana kwamba sasa hivi watu wapo kwenye kukimbizana na maisha.
Yeah. Wapo kwenye kukimbizana na maisha, maisha hayasimami, si ndio?
Ya maisha yasimami kaka.
Okay. Sawa. Mtaji wa ofisi ni ule ambao tumeupata kupitia kwa mzee ambapo alikuachia ofisi ukaanzisha ukaendelea alipoishia yeye, au mtaji wa ofisi ni nguvu zako mwenyewe au kuna mtu nyuma?
I say, yani moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa sijatarajia kama utaniuliza, lakini niseme tu kwamba hakuna kitu kwenye maisha au hakuna mtaji mkubwa kwenye maisha kama kuwa na watu.
Okay.
Yani moja kati ya nyenzo ambazo kijana yeyote ambaye ananisikia, simshauri, lakini kama ananisikiliza, ni anatakiwa kutengeneza watu. Uwe na watu. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye maisha bila kuguswa na mtu au kushikwa na mtu au kuelekezwa na mtu kwamba bana unatakiwa uelekee sehemu fulani.
Na mtu kuelekeza mfano. Yeah, okay.
Ya, unaweza ukawa na nguvu ya kwako lakini isitoshe. Lakini ukiwa na watu ambao wanakuona na wanatamani kukuona ukiwa sehemu fulani, wana uwezo wa kukubusti na kukupeleka sehemu ambayo unahitaji. Mimi kiuhalisia naweza nikawa nilikuwa na idea. Nilikuwa na idea kubwa sana ya kuja kuwa hivi, lakini nguvu yangu ilikuwa iniruhusu kuyafanya haya kwa wakati ambao nilikuwa nao.
Ulikuwa nao, okay.
Lakini mpaka unaona nimefanya hivi, ina maana kuna watu ambao walisimama wakasema bana, wewe nenda, ya nenda ya.
Wameshika. Safi sana, safi. Okay, wateja wako wengi wanapenda rangi gani? Yaani toka wateja wanakuja kuja wanahisi rangi gani wanazipenda sana?
Rangi, unajua kwenye mavazi tuna rangi ambazo ni common.
Rangi ambayo ni common na haichagui mazingira ni black. Na kila mtu ambaye yani anakuja kwangu mimi kama designer lazima nimuulize kwamba bana, wewe una nguo ngapi?
Ni black. Ah, okay. Mm. Mm.
Bana sijawahi. Kwa hiyo ina maana tunaanza na black.
Ah, okay.
Tukitoka black tutafuatia rangi nyingine ambayo ni nzuri zaidi.
Mm. Kwa mwanaume unamshauri vyuti viwe vingapi ndani? Anatakiwa na suti za kutosha hata ngapi?
I say hili swala nalirudia tena.
Ah, okay.
Hili swala nalirudia tena.
Suti zinatakiwa ziwe ngapi kwa kijana?
Kijana, mzee, mtu wa makamu, hautakiwi kukosa suti at least 3 2.
Mm. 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 Mm.
Yaani hiyo hautakiwi kukosa kabisa.
Yeah, okay. Hutaki kabisa kukosa.
Yaani hautakiwi kabisa kukosa kwa sababu tuna sehemu nyingi ambazo zinatuhitaji kwenda.
Mm. Mm.
Ya tuna sehemu ambazo unaweza ukaenda ukiwa umevaa casual, lakini kuna sehemu ambayo inakubidi uende umevaa official. Na ukienda umevaa official, ukifika pale, yani vazi lako linaanza kukutambulisha wewe ni mtu wa namna gani, na wale watu watakupokea kwa namna ambavyo umeenda.
Mm.
Sasa ni kwa sababu gani ukose kitu kama hiki ambacho kitakufanyia, yani kitakufanyia wepesi kuongea na watu na kupata kila ambacho unahitaji kwa wakati, kwa sababu tu ya mavazi.
Ndio. Kuongea na mtu. Ah, okay.
Kwa hiyo maana mimi nawashauri sana vijana, yani usikose suti.
Ah, okay, sawa. Mm.
Vazi, yani vazi ambalo linaitwa ni suti, kaunda suti, safari suti au suti kabisa, usikose.
Suti, kaunda suti zote lazima uwe nazo. Usikose hata moja.
Yani usikose kabisa.
Nikumbushe ni nyakati gani ambayo ilikukatisha kabisa tamaa kwenye kazi zako hizi? Yaani nyakati ambayo unaikumbuka kwenye maisha yako kwamba ilikupa wakati mgumu hata ukasema ah, Binzi sitafika popote. Unakumbuka nyakati gani?
Moja kati ya nyakati ambazo mimi nafikiri kwangu mimi zilinipa kukata tamaa.
Mm.
In short, sijawahi kukata tamaa, niseme tu hivyo kwanza.
Okay. Okay.
Sijawahi kukata tamaa, ila tu nilikumbana na changamoto ambazo zinazofisha, zinakufanya uone kwamba huwezi kwenda, lakini namshukuru Mungu nilipambana kuhakikisha kwamba hivyo vitu havipo tena.
Eh. Mm. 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 Okay.
Havipo tena.
Tofauti na kudesign nguo, kushona nguo kwa ajili ya wateja na watu baadhi na watu wengine ambao wanahitaji issue za nguo za fashion, kitu gani kingine unakifanya nje na hii kitu?
Nje na hii kitu, kiukweli mimi nilikuwaga napenda kuimba, naimba japo yani ile sio kivile ni gospel sana sana, yani gospel, lakini sijawekeza nguvu sana upande ule kwa sasa.
Mm. Musician, gospel au nini, bongo? Gospel. Okay.
Sasa hivi upande wangu ambao nimejikita sana ni upande wa mavazi, lakini pia kilimo bado tunagusagusa kilimo, kwa sababu kilimo tumeambiwa ni uti wa mgongo na kilimo kinatoa, lakini japo sijawekeza nguvu kubwa sana, lakini nimeanza kuelekea hapo pia.
Mm. Mm. Ah, okay. Okay. Ah. Okay, kwenye fashion kitu gani ambacho unakizingatia sana? Yaani mtu mfano yani tumekupeleka kwenye fashion, kitu gani ambacho utaona mtu amevutia, yani kwamba amewaka? Yani kitu gani unakizingatia sana kwenye fashion?
Fashion ni uwanda mkubwa, lakini mimi kitu ambacho nakizingatia sana ni mpangilio wa kala.
Ah, okay.
Yeah. Mtu ambaye ni fashionist ukimuona tu mpangilio wake wa kala ambavyo amearrange, unajua kabisa kwamba huyu mtu ana nili, na ndio maana mtu anakuambia umependeza.
Amearrange.
Lakini kama umeboa kwenye rangi, mtu anakuona upo kawaida tu. Kwa hiyo ina maana fashion sana sana inazingatia sana rangi ya.
Ni wote kala rangi, okay. Wateja gani ambao wanakuuzi sana? Ni wateja gani ambao huwapendi? Aina gani ya wateja?
Ukizungumzia mteja ambaye humpendi, hakuna mteja ambaye unatakiwa usimpende.
Unajua kuna wateja wanakuja wana makwazo ya kutosha.
Mteja yani hata aje na makwazo gani, wewe unatakiwa handle hiyo situation ili makusudi kuhakikisha anapata tu kitu ambacho anastahili, kwa sababu asilimia kubwa mteja anapokuja kwako haji na makwazo moja kwa moja.
Eh. Mm. Ah, okay.
Mteja anakuja kwako ametarajia kitu kizuri. Kwa hiyo ina maana wewe usitake kutumia sana maneno. Wewe unachotakiwa kukifanya umuweze kwenye upande wa kile kitu ambacho anakihitaji.
Mm.
Pengine kama matarajio yake yalikuwa ni nusu, basi apate kilo moja.
Ah, okay.
Yeah.
Mi najua ni mtu ambaye umekuwa na mafanikio makubwa. Natamani nikufahamu kupitia kazi yako hii, mafanikio hata matatu tu nitajie, ambayo nahisi kabisa designer hii ya nguo imenipatia. Kudesign nguo za watu hii imenipatia mafanikio haya na haya na haya. Hebu nitajie hata matatu tu ambayo yapo kwenye maisha yako.
Design, unazungumzia design.
Yeah. Yeah.
Ukizungumzia design ina maana ni ubunifu. Kwa hiyo ina maana unabuni kitu, kitu kikienda viral, Yani kikapendwa na watu wengi, au ukaona sasa madesigner wakubwa ambao labda hawapo, yani kwa mfano labda kama Kahama, ukaona na yeye ameshona kitu kama hicho, yale ni mafanikio mojawapo.
Yeah. Mm. Ndio. Yep. Mm.
Japo mafanikio makubwa sana sana huwa ni kuachieve kwenye maisha, yani kwamba uwekezaji wako na namna ambavyo umewekeza.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa siwezi kuzungumzia kwamba nimefanikiwa kwa sababu naona bado.
Ah, bado.
Na niseme tu kwamba sitakiwi kutizamiwa kama mtu ambaye amefanikiwa.
Mm. Okay.
Yaani mimi natakiwa tu nitazamiwe kama mtu ambaye ameona njia au ana mwelekeo. Ukizungumzia kama mtu ambaye nimejipata au yani nimefanikiwa, hapana, bado sijafanikiwa kwa sababu bado nina ndoto zangu nyingi sana na kubwa ambazo naziota.
Ah, okay, sawa.
Yani naona kama vile ndo kwanza naanza.
Ndo kwanza unaanza.
Yeah.
Unajiona wapi miaka 5, 10 baadaye?
Kwanza kabisa
Mm.
sitakiwi kujiona huko.
Mm.
Zile ni kudra, yani tuseme ni neema sana kuiona hiyo miaka 5 mbele.
Mm.
Japo wanasema mwenye haki huishi kwa imani, tunaamini tutafika huko, lakini Mungu ni mwema kwa focus ambazo ninayo na kula ambako mimi naona naelekea.
Yeah, of course. Yeah. Mm. Mm.
Hata mwakani lazima tuwe na mabadiliko, hatuwezi kuwa hivi hivi.
Hatuwezi kuwa hivi hivi.
Ya, hatuwezi kuwa hivi hivi.
Hatuwezi kuishia hapo.
Ya, acha miaka 5, mwakani lazima tuwe tumebadilika.
Ah, okay, tabia gani inakukera kwenye maisha yako?
Tabia ambayo mimi inanikera kwenye maisha yangu
Mm.
ni tabia ya mtu kugeuka kizuizi kwenye maisha ya watu wengine.
Okay, kukwamisha kitu.
Yaani kukwamisha mambo ya mtu au mambo yangu au yani vyovyote vile, ila mtu mimi anayegeuka tu kuwa kizuizi huwa nachukia sana.
Mm. Ah, okay. Mm.
Nachukia, ni moja kati ya tabia ambayo ninaweza nikasema ni namba moja kwangu mimi ambayo naichukia, kugeuka kizuizi kwenye maisha ya mtu mwingine. Kwa sababu tunaamini kwamba kwenye kutafuta riziki kila mmoja ana njia zake. Sasa kwa nini wewe mwenzio ameiona njia na unatamani umzuie asiende?
Mm. Mm.
So kwangu mimi ile tabia siipendi sana.
Ah, okay.
Inakata sana na inawafanya watu wengi sana wanatoka barabarani.
Yeah, okay.
Oh yeah.
Na ofisini kwenu hapa Binzi OG Design, mnaanzia kushona suti zenu kwa bei gani? Yaani gharama zake zinakuwaje? Huenda mtu nikifika pale kwa Binzi ni gharama sana. Huenda mna bei za aina gani labda tufanye?
Sasa kuhusu masuala ya bei sitamani sana nizungumzie kwa sababu tunapokea watu wa aina zote.
Mm. Ah, okay.
Ya, so ukianza kuzungumzia bei kuna baadhi ya watu wanaweza kaniogopa. Lakini natamani sana mtu yeyote afike kwangu mimi walau hata tuongee, tuone ni namna gani nina uwezo wa kumsaidia.
Tuongee. Mazungumzo yafanyike.
Ya mazungumzo yapo kuliko ile kusema kabisa bei fulani. Kuna watu hapa wanaweza wakaona da, pale mimi siwezi kufika, pale mimi siwezi kuingia. Kwa hiyo ina maana acha waje, mimi nawakaribisha watu wa aina zote, wakifika kwangu mimi tuna uwezo wa kuongea, na ikiniwia basi kumsaidia kwa namna yoyote lazima nimfanyie kazi kwa sababu ndo kazi yangu mimi. Yeah.
Okay.